Amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya vita kali, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile tulionewa, Bwana Yesu akatutoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya masengenyo, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya mushene, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya ulevi, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya magonjwa, Bwana Yesu ametutoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya magonjwa, Bwana Yesu ametutoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya kukosa karo, Bwana Yesu ametutoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya kanisa changa, Bwana Yesu atanitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya kukataliwa, Bwana Yesu atanitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya maisha duni, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya kukosa kanisa, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile nilichelewa mimi, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu
Tuhudumie na ukanene nasi katika jina la Yesu Kristo Mfalme tunaomba na kuamini. Basi fungua nami katika kitabu cha John, the book of John, it is in the New Testament, chapter number 4, verse 16 to 17. Na soma tu only one verse, maana vitabu ni vingi na itakuwa vyema. We want to learn about Holy Spirit. Twataka kusoma kuhusu Roho Mtakatifu. And 17. Tuimbange hivyo basi. Ndio tulikuwa tunajua tunaulizwa the gospel, the four gospels of Jesus Christ. Then you sing the song Matthew, Mark, Luke, John, maana lazima usiandike zikifuatana hivyo. So basi nimekupatia Mwakenya. In the book of John chapter number 4, 4, 16. Verse 16. Then mwingine atafungua tena, oh, ni hicho tu kitabu haina neno.
Basi kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo
Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo.
uje naye hapa.
We, hiyo ni nini?
Neno linasema, basi Tomaso aitwaye Pacha
Yes. Basi Tomaso aitwaye Pacha
akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tupe pamoja naye.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini
Basi alipoenda Yesu kufika pale akapata amekwisha kaburini.
yapata siku 4.
Yapata siku 4, 17.
Nishasoma 17. Nasema hivi,
Si penyewe hapo 16, 11.
niyo ileta.
Yesu akamwambia, "Nenda ukamuite mumeo, uje naye hapa."
Yesu akamwambia nini? Nenda ukamuite mumeo uje naye hapa.
Yule mwanamke akajibu akasema, "Sina mume."
Yule mwanamke akasema nini? Sina mume.
Yesu akamwambia, "Umesema vema, sina mume."
Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Alafu 17
Nimesoma 76.
14:26.
Inasema hivi, lakini huyu msaidizi,
Lakini huyu msaidizi, asante, ambaye ni Roho Mtakatifu,
huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba ametupeleka kwa jina langu,
ambaye Baba ametupeleka kwa jina lake, atawafundisha yote
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapapo wewe.
Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Lakini huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina lake, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote aliyowaambia. Basi hapo tu ni verse 1. Maandiko inasema nini? Hili ni neno ambalo linanenwa na nani? Na Yesu mwenyewe. Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Kuna Mungu ambaye wa mbinguni hutumana Roho Mtakatifu, na anapotumana Roho Mtakatifu, katika ibada ya leo neno inasema hivi ya kwamba kunaye ambaye huwa ni Roho Mtakatifu, na Mungu anapomwachilia ndani yako atakufundisha, atakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba siku ya leo ukapate kupokea hiki kipanji na hii neema ya Roho Mtakatifu, kwa maana atakuwa ni mwalimu wako ambaye atakuongoza na atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapopokea neema na utakapopokea Roho Mtakatifu, hautahitaji kuambiwa ya kwamba kufanya hivi na hivi ni vibaya. Utakuwa we mwenyewe unajua nikifanya this is right, nikifanya this is wrong. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ufundisha watu wa Mungu. Nikashikia kutoka asubuhi, let them know about the Holy Spirit. Amen. Na nataka tu tunapoendelea kusoma neno la Mungu uwe una point ya kwamba Yesu akawa promise Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninaomba mbingu ikupromise Roho Mtakatifu siku ya leo.
Amen.
Ninaomba leo mbingu itupromise Roho Mtakatifu. Ni kwa maana pasipo Roho Mtakatifu wa Mungu hatutaweza kufahamu hata mambo ya kiroho, hatutaweza kujua, hata adui hutamjua, kwa maana Roho Mtakatifu hutunenea.
Amen.
Roho Mtakatifu tusaidia kuelewa. Roho Mtakatifu ndio huleta yale macho ya ndani, kwa sababu kuna vitu ataanza kukufunza, atakuelekeza na kukujulisha ya kwamba katika njia hii unayolipitia hapa kuna hatari, hapa unapoendea hapa kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndiposa Yesu akawaambia, naye Mungu atawapelekeni Roho Mtakatifu ambaye atapata kuwafundisha, atapata kuwafundisha.
Amen.
Ninaomba leo ukapate kufundishwa.
Amen.
Maana sisi wanadamu kama hatufunzwi na Roho Mtakatifu tutakuwa wajinga wa kiroho. Ndiposa unasikianga watu wakiambiwa wewe ni mjinga wa kiroho. Unajua kwa nini? Kwa sababu hafunzwi na Roho Mtakatifu. Si ninaomba tutoke katika klasi ya wajinga wa kiroho, tuingie klasi ya werevu wa kiroho. Sema ninatoka kwa klasi ya ujinga wa kiroho na niingie darasa ya watu ambao wenye hekima wa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo that is a promise of the Holy Spirit ambao Yesu aliwaahidi.
Amen.
Ninaomba kwa jina la Yesu leo Yesu amekuahidi tunda ya Roho Mtakatifu, na ninaomba ukalipokee kwa jina la Yesu. Kuna mtu huwa anauliza watu wanaombanga aje na kilugha ribazandokota rikayando laba.
Amen.
Kuna mtu ukimwambia ataanza kucopy, you cannot copy it. You cannot make it. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipokea yule Roho Mtakatifu utaelewa ribazo rikanda, na utakopi mtume, utakopi Stella na utakopi huyu mwingine. Yako itakuja automatic. Ninaomba kuna vitu wapendwa utahitaji upokee Roho Mtakatifu. Ni kwa maana kuna vitu unahitaji uitishe ukitumia Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ukiamini ukitumia hii lugha ya mbingu. Maana hii haijulikanani na wakuu wa anga na wachawi huwa wanjui, huwa inawachanganya. Kuna vitu bibo ya muka yale maneno ya kwako, kwa maana si ya kusikika na pasta, si ya kusikika na mshirika mwenzako, si ya kusikika na yule mnaomba naye. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni Yesu ninaomba Yesu achilie ngali, ninataka Mercedes PHTX.
Amen.
Ukisema hivyo watasikia na watafunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu Yesu akawaambia nitawatuma, nitaomba Mungu wangu aachilie Roho Mtakatifu ili awafundishe. Si leo ufundishwe vile Roho Mtakatifu hudumia mtu na Roho Mtakatifu akuhudumie.
Amen. Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, my friend, hata mdomo wako hautafungua hivyo ovyo kuambia mtu kila mtu kitu. Utasensi huyu si wa kuambiwa hii. Huyu naweza mwambia hii na huyu nisiwezi mwambia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana Roho Mtakatifu atakuwa amekufunza.
Amen.
Roho Mtakatifu pia huwa na discipline. Atakuelimisha vitu kwa adabu. Hata Roho Mtakatifu akikufundisha utaona hapa pipeline ndio huo ukitembea wako maana maandazi huko. Mtakatifu wa Mungu utufundisha. Ninaomba kuanzia leo tukapate kufunzwa jinsi ya kuishi, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuhudumu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu utuelimisha hata vile jinsi ambavyo utaanza hiyo biashara, it is about the Holy Spirit. Even where utaenda kuweka ile biashara, it is about the Holy Spirit. Maana atakuelekeza, atakufundisha, atakuambia vile utaanza. James kule nyuma, Mungu atakuongoza kwa sababu kutoka leo Mungu atakufundisha.
Amen.
Sema Roho nifundishe.
Roho nifundishe.
Hiyo ni promise. Ni nini kwa Kiswahili? Yesu aliwaahidi. Yesu anatuahidi ya kwamba anatupatia Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, ambaye anatufundisha. Amen. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunataka kusoma, I want now to hear about the power of the Holy Spirit. Wakati Mungu ameachilia Roho Mtakatifu kwako ili akufundishe, nao yule Roho Mtakatifu huwa na nguvu. Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Ili ukipokea ule Roho Mtakatifu kuna nguvu unapokeanga. Upokeangi chakula na mandazi hiyo unakula, unapenda kukula hivyo. Au ile hiyo ugali unapendanga kula hivyo. Hata kwa makanisa tunapenda kukula sana. When you receive Holy Spirit na anaanza kukufunza. Kwanza atakujulisha kwanza kula neno la Mungu, kula maombi, mengine Bwana Yesu asifiwe.
Baadaye. Amen.
Then utapokea power because there is what comes through the Holy Spirit ambao ni power of the Holy Spirit. We want to hear about the power of the Holy Spirit. Sema amen.
Amen.
Uko tayari kupokea power? Leo nayo utapokea hii power kwa jina la Yesu. Because when the Holy Spirit releases power in you, kuna vitu hazitakushinda.
Amen.
Biashara itakushinda, familia itakushinda, huduma itakushinda.
Amen.
Hautakuwa mtu mshembe kwa kazi ya Mungu.
Yes.
Hautakuwa ukitembelewa kila wakati, maana power ya Roho Mtakatifu itakuwa inakuambia amuka. Hata kama uko mdhaifu, onego, hata kama ulilala bila chakula, wake up because you have the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati maadui amekutandika kiboko, Roho Mtakatifu atakuwa anakupea power na unaamuka, unatembea.